Kuongoza katika kura za maoni katika kinyang'anyiro hicho na kuibuka kidedea. Katibu wa CCM mkoa wa Shinyanga Alhaji Sadi Kusilawe amesema mchakato huo umefanikiwa katika hali ya amani na utulivu katika majimbo sita ya uchaguzi ya mkoa wa Shinyanga. Taarifa kamili na Shabani Alei.
Ndugu watazamaji wa Star TV, tunaendelea kuwapatia matokeo ya kura za maoni kutoka hapa mkoani Shinyanga, na huu mtumo katika ofisi ya katibu wa CCM mkoa wa Shinyanga akiwa anatoa taarifa kwa waandishi wa habari juu ya matokeo ya kura za maoni za wabunge. Karibu sana.
Waalaikum salaam.
Pole na uchaguzi.
Asante sana, asante. Karibu sana.
Nimekuja kupata matokeo hapa.
Okay, nashukuru. Karibu sana.
Asante.
Karibu, matokeo yako tayari.
Ndio.
Nadhani tunaweza tukawakabidhi rasmi sasa hivi.
Aha, lakini vipi kutofukutu?
Mchakato umekwenda vizuri, hakuna tatizo lolote lililojitokeza. Wanachama wamepiga kura zao vizuri na wagombea wameshiriki kampeni vizuri, hamna, sijapata kelele zozote aidha malalamiko. Sana sana kuna baadhi ya kata mpaka sasa hawajaleta matokeo, hasa kwa wilaya ile ya Kishapu. Kuna kata 8 wamekamilisha kukusanya matokeo, na wilaya ya Shinyanga vijijini kuna tawi moja jana kulikuwa na hitilafu kidogo na leo wamerudia kupiga kura, lakini msingi matokeo yote wameshaleta yako vizuri. Okay, matokeo ya uchaguzi baada ya mchakato wa kura za maoni, wanachama wameshamaliza kazi yao na sasa wametuachia sisi kuingia kwenye vikao vya kujadili mapendekezo. Nimeshapokea matokeo ya majimbo yote 6 kwa mkoa wa Shinyanga, nayo ni kama ifuatavyo. Kwa wale nitataja wale wanaoongoza kwa kura tu za maoni na nataja kura zao. Nianze na jimbo la Shinyanga mjini. Shinyanga mjini anaongoza mpaka sasa na ambaye zoezi limekwisha ni ndugu Steven Julius Masele ambaye amepata kura 7900, sawa na asilimia 81.8, ambaye anafuatia ndugu Dr. Charles Ogesa Mlingwa ambaye amepata kura 669. Tunakwenda jimbo la Kahama mjini. Kahama mjini pale anayeongoza kwa kura ni ndugu Kishimba Jumanne Kibera ambaye amepata kura 9754. Anafuatiwa wa pili kwa kura ndugu Nkuba Charles Switbert ambaye amepata kura 1389. Jimbo la Ushetu pale Kahama, anayeongoza kwa kura ni ndugu Elias John Kwandikwa ambaye amepata kura 11554, akifuatiwa na ndugu Isaya Simon Bukakie ambaye amepata kura 5241. Jimbo la Msalala nalo anayeongoza kwa kura ni ndugu Ezekiel Magolio Maige ambaye amepata kura 11575, akifuatiwa na ndugu Emmanuel Kijole Kipole ambaye amepata kura 1197. Jimbo la Solwa. Jimbo la Solwa pale anayeongoza mpaka sasa na ambaye kwa kweli tunaamini ndo atashinda kwa sababu matokeo yote yamekwisha kasoro tawi moja tu. Anaongoza ndugu Ahmad Ali Saum ambaye amepata kura 17485, akifuatiwa ndugu Amos Mshandete ambaye amepata kura 2028. Kwa matokeo haya inaonyesha huyu ndio anaongoza. Kishapu anayeongoza kwa kura ndugu Suleiman Masudi Nchambi ambaye amepata kura 13441, akifuatiwa na ndugu Bonda William Mkinga ambaye amepata kura 6143. Sasa Kishapu hapa kuna kata 8 bado hawajaleta matokeo. Kwa taarifa hizi zinaweza zikabadilika wakati wote kuanzia sasa, lakini natoa taarifa awali, na tofauti hii inaonyesha kwamba haiwezi kuleta mabadiliko makubwa kwa watu hawa ambao wanaongoza sasa, kwa sababu kuna kata 17 tayari zimeshaleta matokeo kasoro kata 8.
Matokeo kwa kweli ni mazuri sana. Kilichonifariji ni kwamba wanakishapu yale ambayo tulikuwa tukiwatetea bungeni, uwakilishi wetu, kwa kweli wamenilipa kile ambacho nimewafanya. Mimi ninawashukuru sana wazee wangu wa jimbo la Kishapu.
Tutendewa haki na naamini mgombea aliyeshinda amekuwa na hoja ambazo ni dhaifu ukilinganisha na hoja ambazo nilikuwa nazitoa mimi.
Nina deni kubwa kwa wananchi wa Shinyanga na nitajitahidi kufanya kazi zangu kwa bidii zaidi ili niweze kuleta maendeleo Shinyanga kwa kushirikiana na wananchi.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV, hayo ndio matokeo ambayo ametupatia katibu wa CCM mkoa wa Shinyanga. Katibu, asante sana kwa ushirikiano.
Nashukuru sana, karibuni tena, nipo tayari kuwakaribisha na karibuni kwa ushauri wote ambao mnaona unafaa kwangu.
Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.